Naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al Hekma Foundation ambayo iko Temeke, katika wilaya yetu ya Temeke hapa, rafiki yangu kaka yangu Sheikh Kishki ambaye ni mtu wa mwanzo kweli kunikaribisha katika wilaya ya Temeke. Nikafika mpaka kwenye ofisi pale za Al Hekma tukakaa, fanya jambo kubwa kuombea amani nchi yetu ya Tanzania wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa dhati taasisi hii ni muhimu sana wilaya ya Temeke pamoja na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu inafanya mambo makubwa, si ya Tanzania peke yake, hapana, ni mambo ya Afrika, na si Afrika peke yake, ni mambo ya dunia, kwa sababu leo hii Tanzania inaionyesha dunia kwamba kuna vijana ambao wana vipaji vikubwa, wanaweka ile zile juzuu 30 Qurani ile kwenye kichwa kuliko hata Waarabu wenyewe. Jambo hili sio dogo, hili jambo sio dogo. Kwa hiyo sasa imefikia hatua kwamba wanakuja kujifunza kwetu Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Mimi nawashukuru sana Sheikh Kishki. Lakini cha pili niseme tu kwamba kwa Watanzania wote, haya mashindano ya makubwa ya Qur'an tukufu, mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhi Qur'an tukufu ni ya kimataifa, kwa sababu hata sisi ambao tulikuwa vijijini wakati niko Handeni, ilikuwa tunakaa kwenye TV tunaangalia, kwa sababu ni live kwenye TV. Kwa hiyo dunia nzima inaona nini kinatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Hiyo mbili. Lakini tatu ni kwamba TV zitakuwa live na mitandao ya kijamii yote itakuwa live. Kwa hiyo hii ni kwamba si tu itashirikisha watu wako Temeke au wako Dar es Salaam, ni Tanzania nzima. Si Tanzania nzima, ni Afrika nzima. Si Afrika nzima, ni dunia nzima. Sasa mimi niwahakikishie tu wana Temeke na wana Dar es Salaam kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge kwamba sisi Temeke upande wa usalama tumejipanga vizuri. Tunawakaribisha popote pale mlipo tarehe 25, Sheikh Kishki ashasema hapa kuanzia asubuhi saa 12 asubuhi milango iko wazi na ni bure. Karibuni sana, usalama upo wa kutosha, na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya Temeke. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba vijana wote ambao watakuja siku hiyo wawe salama na waweze kushiriki katika mashindano makubwa ya Qur'an tukufu. Kwa hiyo nawakaribisha wana Dar es Salaam, wana Temeke, na sisi Temeke kama jinsi ilivyo tu foundation yetu ya Al Hekma Foundation, taasisi hatuna dogo, kila kitu kwetu ni kikubwa. Kwa hiyo hatuna dogo. Mnafahamu ilivyotokea mwaka 2019. Tunashukuru kabisa kwa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo kama mgeni rasmi, na ameona ilivyokuwa uwanja wa Benjamin ule Mkapa ulijaa. Sio uwanja wa bibi ule wa Uhuru, hapana, ni ule mkubwa. Msije mkachanganya hapo tafadhali. Ni uwanja ule mkubwa. Lakini tumesikia kwamba na mashindano haya pia hadhi yake iko pale pale, kwa sababu mgeni rasmi ameshamtangaza hapa atakuwa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Lakini yupo mgeni maalum pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye ni waziri mkuu na mbunge pia. Kwa hiyo hii ina maana kwamba haya ni mashindano mazito sana. Kwa hiyo kwa nia ya dhati kabisa na kwa upendo wa pekee tumeamua kuwaonesha kwamba serikali ya Jamhuri ya Tanzania, mimi kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tuko pamoja na Sheikh Kishki, tuko pamoja na taasisi ya Al Hekma katika mashindano makubwa kabisa Qur'an tukufu, kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata moyo ule ule wa kumwabudu Allah. Tunajua kwamba ninyi mnafanya jambo hili, mnatengeneza amani katika nchi ya Tanzania. Tunaamini vijana wote ambao wataweza kuwepo kwenye mashindano haya kwa kuangalia live pale moja mubashara kwenye TV na kwenye mitandao ya kijamii, watakuwa na moyo wa kumtukuza Mungu, kumtukuza Allah. Ina maana kwamba katika software zao za mioyo yao wataibeba Tanzania kwa amani na upendo na mshikamano, kwa sababu hii haibagui mtu yoyote kwa itikadi yoyote. Kwa hiyo wote wanakaribishwa, na mimi kama mkuu wa wilaya naomba nichukue nafasi kuwashukuru sana, kwa sababu mnatusaidia sisi viongozi wa serikali kulinda amani ya nchi, mnatusaidia sisi viongozi wa serikali kukuza upendo miongoni mwetu, mnasaidia sisi serikali kuwafundisha vijana kuipenda nchi yao ya Tanzania, kuipenda Afrika na kuifanya dunia kuwa sehemu bora ya kuweza kuishi kwa usalama zaidi. Kwa hiyo mimi naomba niwashukuru sana kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge na serikali hii ya awamu ya 6 ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, karibuni sana. Tarehe 25 ni siku kubwa ya kimataifa, na nimefurahi kwamba ni Jumapili, kwamba tuko nyumbani. Kama utaweza ukiona pamejaa, panajaa mapema, mimi najua. Maana Temeke hatuna dogo. Basi angalia live kwenye TV ili uweze kufahamu nini inatokea. Lakini kubwa nimefurahi kwa kweli, niseme naye pia Sheikh Kishki, kwanza kuona ile zawadi ambayo mnazitoa kwa ajili wale wote watakuwa na mashindano makubwa ya Qur'an tukufu, kwamba kuna nyumba. Lakini nilofurahi zaidi kwamba nyumba ipo Temeke, kwetu Temeke.
Hilo ni jambo kubwa sana, kwa sababu mashindano haya ni makubwa ya kimataifa. Mngeweza kuamua hata nyumba ikawa iko Nigeria labda. Mngeweza kuamua nyumba ikawa ipo wapi Kenya, kwa Mheshimiwa Rais Kenyatta kule, lakini nimeamua nyumba hii iweze kuwepo Tanzania, kwa sababu washiriki hawa ni washiriki wa Afrika. Kwa nyumba hii ingeweza kuwepo sehemu yoyote Afrika, lakini nikasema hapana, iwepo Dar es Salaam. Lakini sio Dar es Salaam, iwepo Temeke. Lakini kuonyesha upendo ni kwamba hata kama atakayeshinda hajatoka Tanzania, lakini kuna fedha ambayo ataipata. Na hii si kwamba tu fedha, hapana, lakini kile ambacho wamekipata katika mashindano haya, ile wao ni mabalozi wakubwa kwa watoto, si wa Temeke peke yake, hapana, si watoto au vijana wa Dar es Salaam peke yake, hapana, si wa Tanzania peke yake, hapana, ni wa Afrika nzima na dunia nzima. Na mimi nasema kwamba mashindano haya makubwa ya Qur'an tukufu imekuwa ni picha ya jamii ambayo ipo Tanzania, picha ya jamii ambayo ipo Tanzania. Serikali haina dini, lakini watu wake wana dini na muunganiko na ushirikiano kwa Watanzania. Mimi nawapongeza sana taasisi hii ya Al Hikma Foundation ikiongozwa na Sheikh kijana kabisa, kaka yangu Sheikh Kishki na uongozi wote wa foundation. Asanteni sana.
Pia siku ya mashindano tarehe 25 mwezi huu wa 4 hapa hapa Temeke katika uwanja wa Taifa, tutatumia pia kuliombea taifa letu. Watu watakuwa wamefunga, mnajua mtu akifunga anakuwa kwenye daraja ya uchamungu. Tupo kwenye tukio adhimu, muhimu, adimu la Qur'an tukufu. Tutawaambia watu wote wale waliofunga zaidi ya watu 60,000, 80,000, tutawaambia kwa pamoja, tutasoma dua maalum ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumuombea rais wetu wa awamu ya 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amwezeshe aweze kusukuma gurudumu hili na aweze kulifikisha mbali, na slogan yake kazi iendelee, basi tutamwomba Mungu pia kazi iendelee vema sana. Lakini pia tutaliombea taifa letu amani, na Mwenyezi Mungu aikinge, ailinde na majanga mbalimbali, janga la korona na mabalaa mbalimbali. Kwa hiyo mkuu, tuna bahati ya kipekee kwamba dua pia inapigwa ndani ya wilaya yako, ndani ya uwanja wa Taifa.
Sasa
Kipekee naomba niseme mwisho kabisa, ni mara ya kwanza tangia mashindano haya yaanze sisi kuitwa na mkuu wa wilaya na kukabidhiwa bendera vijana wetu na mkuu wetu wa wilaya.
nashukuru sana.
Ni mara ya kwanza. Hapo nyuma ilikuwa kifanyika, lakini tulikuwa tunapewa, vijana wanapewa bendera mstahiki meya au mtu yoyote katika wanasiasa, lakini kwa level ya mkuu wa wilaya ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ndugu yangu, hongera, ubarikiwe sana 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 sana.
Asante sana Sheikh. Asante kwa heshima ulionipa.
Asante sana kaka, asante sana.
Umenipa heshima kubwa sana. Asante sana. Asante. Kwa kwanza nataka niwatakie heri Waislamu wote katika wilaya yetu ya Temeke kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi naomba nishukuru tena Sheikh Kishki kwanza kufanya kuwa mipango yenu ya taasisi inaangukia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na dua zinakuwa zina uzito wake wa pekee. Kwa nataka niwahakikishie tu kwamba wana Temeke, kwa wafanyabiashara wote ambao mnafanya kazi kwenye masoko yetu wilaya ya Temeke, ni marufuku kupandisha bei bila sababu yoyote, kwa sababu mpaka tunakwenda wakati ule kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza, kulikuwa bei, hakuna mfumuko wowote wa bei na hakuna sababu zozote zile ambazo zisababisha bei iweze kupanda. Sisi kama serikali tunaliona hilo. Kwa hiyo haitakuwa vema, na mimi nasema inaweza kuwa ni laana pia kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo watu wanamwabudu Mungu wao,
Wewe unakomoa.
wewe unataka kukomoa, hilo sio jambo jema. Ila sisi serikali tuna wajibu wa kusimamia kuhakikisha kwamba bei hazipandi. Naomba tu niwahakikishie kwamba viongozi tupo wilaya Temeke, tuna idara yetu ya biashara ipo, mkurugenzi yupo, mimi mkuu nipo, na taasisi zingine za serikali. Tutasimamia kuhakikisha kwamba bei katika vyakula vyetu ambao tunavitumia wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani iko pale pale. Lakini naomba pia niwapongeze. Unajua mtu akifanya jambo jema tutampongeza pia. Naomba tu niwapongeze wafanyabiashara katika wilaya yetu ya Temeke. Kwa kweli wamekuwa ni wangwana. Mpaka sasa hatujasikia na hatujaona, tumepita si kuangalia kwenye masoko yetu, hatujaona wamepandisha bei katika vyakula. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kuwapongeza. Nadhani huo ndio moyo mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu wakati wanamuomba Mungu, wanamuomba Allah, na sisi tuko nao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na baraka hizi ndogo ndogo zitakuja tu, zitakuja tu. Kwa hiyo nawapa pongezi sana wafanyabiashara, ila wale wachache ambao mtaenda kinyume, basi naomba tunikope maneno ya mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tutaangalia namna bora ya kuwasaidia ili kuhakikisha kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani waliofunga wanapata futari au chakula Kwa bei ambayo ni sahihi na sio kwa kukomolewa. Kwa kweli tutafanya tu hivyo na hamna kutumia nguvu, ni hivi hivi tunaongea hivi hivi hivi. Hivi hivi. Kwa naomba walishikilie hilo na walitunze hilo, lakini tunawathamini wafanyabiashara ambao wanajali wenzao. Asanteni sana.